So karibuni sana.
Thank you.
You guys have been trending for the last, is it a month or two or three?
Eh,
Ama is a year?
Hata hatujui wenyewe.
Last year. You've been trending for a minute.
mm,
Yes. So right now we're seeing that things are looking up.
ah,
Yeah.
Yes, so far so good.
Mm. Mm.
Sairi mambo best.
mambo iko fresh kabisa, Kila kitu ina flow.
Ume line up everything. Kila kitu ina flow.
Eh,
Mrembo, unakubaliana na?
Yeah. Mm.
Okay.
Mm.
Okay. How is the rice business?
We are doing great. We thank God.
Oh.
Mm.
You know, guys were feeling that you've neglected the rice business now.
Ah, no, never.
That huyu gaidi anasema, oh, Richie amekuja, umesahau Mwea, si ndio Pishori?
Mm-mm. Ah, ah.
Mi hata nataka anipatie ka percentage fulani kwa hiyo biashara yake.
Oh, unataka shares?
Eh, nataka shares
Eh, nataka anunue shares.
ka 60-40.
Ah, ah.
Who's taking 60?
30.
Si mimi nachukua 60.
30.
Oh.
Jina dupoa.
But unajua inafaa tumuulize kama hata nakamio 30 ama tumpatie 20. Analeta value gani? Because si kuchukua tu shares, anaongeza stock kama ni magunia ama unakuja market.
Yeah. Nataka nimbuyie nduthi ka mbili za kudeliver, alafu nimfungulie shop and then nifikirie story ya packaging.
Oh.
Cause nilikuwa namuuliza hujaipigiwa na kampuni ya rice wauzie rice?
Bado.
Eh, bado hajapigiwa, so nafikiria tuipackage.
Uh-huh.
Okay.
Mm.
So juu ya nduthi mbili na umesema nini nyingine?
Na packaging, shop.
Packaging, shop. Hiyo tukiangalia 10%.
Ah,
Unajua ungekuwa unakuja na pick up.
eh, pick up
Yeah.
Yeah, tungekuwa tunasema hizi nduthi mbili unataka 60% shares.
later later.
Imagine.
Richie.
Eh?
Na hii biashara yetu si tumesukuma, unajua tuanza peke yetu.
Mm.
Yeah, true.
Venye huku kuwa tukaanza biashara yetu nini nini, tukasukuma sukuma, so imekuwa hiyo biashara ilianza na capital ya pesa ngapi?
Mm.
Ah.
Simwangalia hakukua.
Actually, hakukua. Nikianzia nilikuwa na 10,000. So unajua mtu akiorder rice you pay. So at first yenye niliendea wengi hata ni wale walituma pesa ya mchele. So I went bought with the money that they sent.
Okay.
Then ukiwapatia sasa you're left with the profit.
Okay.
Yeah, so you can start even without any capital. Mm.
Okay.
Mm.
Mm.
Prince na princess, situache sasa nyinyi mketi pale, tubaki na wazito wawili. Separated. What are some of the main challenges that mlipitia ukasema we hii kitu si fiti? Mtu tuanze na Richie.
You start? Start.
Usichukue hint kwake.
Oh, first, me, most of the things ile serious,
You start.
Yeah.
yeye ndo alikuwa na handle like paperwork, kama ni stories za anything come, like tuseme kuna hizo policies za insurance, stories za kufuatilia school fees, ama kuna any property tunatry kuget, yeye alikuwa na handle so things serious serious, because me most of the time nilikuwa kwa field, niko job, so venye nilibaki peke yangu, ilikuwa so hard. Like sasa hizi vitu zinakuwa hard, hata uelewi huyu mtu yeye analipiwanga how much, you understand? And then pia kukaa, mi sijaikaa solo, nimelelewa na madem and then after that nikamarry nikiwa myang, so
Yeah.
Mm.
sijaikaa peke yangu, so ilikuwa hard pia. Na pia ile kumzoea, so unajua ile kuzoea mtu, umekaa kwa kiti unafikiria alikuwa anapita hivi anaenda hivi, una understand? Na pia watoi pia ilikuwa so hard, like sana sana Sifa, because Sifa ilikuwa every time alikuwa anashinda akiniambia, "Manze, you and mom, I want you guys to be friends," and then ana pray about that story, so pia ilikuwa inani hit place mbaya sana.
Oh, wow.
Yeah. Yeah.
Shemeji?
For me, it was quite challenging because right from high school nilianguka kwa mikono yake. Sijai lipa bill, sijawahi kaa nyumbani. So it was the first time that I'm paying bills. It's the first time that I'm working, like ile kufanya kazi. So I don't know, I don't have a know-how of how to handle anything. Niko hapo like I need to hata kuorder kitu kama town nguo, ni yeye alikuwa ananibuyanga nguo most of the time.
Wow.
Unakuta anakuja town, tunakuja naye, so niko like, where do I even start now? Niko hapa.
Confusion.
Yeah, niko like, ai, hii kitu ni ngumu. And now with the kids being there, unakuta some questions they are asking, uko like, what do I tell them?
It is not easy. Yeah.
Okay. Both of you have been very